Mungu ndani ya Biblia lazima ianze na herufi kubwa, na Mungu inayomwakilisha Mungu lazima ianze na herufi kubwa. Jina lolote la kimungu lazima lianze na herufi kubwa. Sasa huwa naandika hivi. Mimi ninapoandika, mfano nataka kuandika Mungu ninayemwakilisha Mungu wa mbinguni au Bwana wa mbinguni au mfalme, lazima niandike kwa herufi kubwa yote. Lakini unapowakilisha kiongozi au mfalme au rais, utaanza herufi kubwa ya kwanza, alafu zinafuata herufi ndogo. Lakini unapowakilisha mtu wa kawaida kama mwanaume ambaye anajiita na yeye ni Bwana, kuna mwingine anajiita ni Mungu, au sisi tunaosema sisi ni Mungu, hatuwezi kujiandika kwa herufi kubwa, ni herufi ndogo. Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo Mungu lazima apewe heshima yake kama Mungu. Kristo Yesu asifiwe sana. Na hata hapa utaona ile andiko linavyosema, imeandikwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Ukiangalia ilivyoandikwa, herufi za kwanza zimewekewa herufi kubwa. Herufi ya kwanza imeandikwa kwa herufi kubwa, lakini imeandikwa mfalme wa wafalme. Ile wafalme ile imeandikwa kwa herufi ndogo. Maana yake kuna wafalme wadogo wadogo, lakini kuna mfalme ambaye anawamiliki wafalme wote hao ambaye ni Mungu. Kuna Bwana imeandikwa kwa herufi kubwa, wa mabwana, mabwana imeandikwa kwa herufi ndogo. Maana yake kuna mabwana wanaojiita mabwana, lakini hao mabwana kuna bwana wao ambaye yuko juu yao. Kristo Yesu asifiwe. Kwa unapoandika majina ya Mungu, hakikisha unaandika jina la Mungu kwa ufasaha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jina la tano.